Hiyo bana, wenyewe wanakuambia kwamba kile kitu ambacho unakuwa unacho kinapokuwa kinapotea, basi ile time ambayo unakuwa unakiacha wauni huo wanakimendea mate kinoma noma. So issue nzima iko hivi bana, Jacqueline Wolper na bana Rich Mtindo wameweza kuachana these 2 days bana, kila mmoja wamekuwa wameseparate, kila mtu akiishi kwa namna yake, kila mtu akiendesha michongo yake. Hilo lilithibitishwa na Wolper Stylish kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa wawili hao bana tayari wamesha separate, kila mtu ataendelea na mishe zake. So wadau walikuja comment kupitia mtandao wake wa Instagram kwenye comment pale, wanaweza kawa wamejaa kinoma noma kutoa maoni yao juu ya kile kitu ambao wamekuwa wakikisikia, nini ambacho kilikuwa kimesemwa zaidi. So bana, kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa kumeibuka mambo mengi sana, ikiwemo bana DC wa Instagram Mwijaku ambaye aliingilia kati sakata hilo akidai kuwa jambo ambalo wamelifanya hao bana sio lili kabisa, inaweza kuwa ni kiki tu ili kuhakikisha kwamba wanabaki kwenye game. Comment zilikuwa ni nyingi sana, kila mtu akiwa ametoa comment yake juu ya kile kitu ambacho amekuwa akikihisi. So nini ambacho wewe mtazamaji wa Chris Media 24 au Mfiko wa Digital TV unaweza kutuambia? Je, it was really au ni kuwa ni kiki wakiwa na fake fulani? Kwa sababu tumezoea Bongo bana, kuna vitu ambavyo vinakuwa vina happen sio vya kweli kabisa. Also, lakini pia ukija kwenye issue nzima ambayo Bongo watu wamekuwa wakifake life kwa maana tumeona vitu hivyo hata kwa Diamond Platnumz pia ameweza kuonyesha vitu vingi sana kupitia mahusiano akiwa na mwanadada anaitwa Zuchu. Wamekuwa watu ambao wana fake sana maisha yao. So nini ambacho kimepelekea Bongo waendelee kufake maisha yao wasifanye rili? Na watu wamesema kwamba sometimes ukiwa msanii unakuwa mwigizaji, kwa maana ya kwamba unakuwa una porojo nyingi kinoma noma. So tuachane na hiyo issue ya kina Diamond mara Zuchu au nini. So bana, issue nzima ni ya Wolper akiwa na Jana bana na Rich. So mara baada ya kuweza kubwagana bana, msanii kutokea Tanzania 245 anaitwa Foby kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti na kuweza kuandika maneno ambayo yamekuja kuleta utata kwa namna moja au nyingine. Sijui unanipata kile kitu ambacho nakuwa nakiongea. So kitu ambacho aliweza kukizungumza Foby maana baada ya kuweza kubwagana wawili hao, ya Foby kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameandika hivi: mwanamke kama huyo hapa hata nikosee vipi siwezi kumwacha, hata nimkute na ananichiti bana, najifanya sijamuona, yani kwamba najificha kabisa. So hiyo ameweza kumposti ya Jacqueline Wolper na kuweza kuandika maneno kama hayo hapo kwamba hata kama atamkuta kwa namna moja au nyingine anafanya vitu ambavyo viko difa, hawezi kumface, atajificha ili kuondoa lawama kabisa, kutokana na uzuri ambao Jacqueline Wolper amebarikiwa. So bana, ni moja ya female artist kutokea hapa Tanzania ambao wako poa kinoma, they are beautiful. So unapozungumzia kwamba game ya Bongo Flava na game ya Tanzania iko na urembo, huwezi kuacha katu kama hawa kwenye career yao enzi hizo hapo kwenye bana mambo mazima ya Bongo Movie, huwezi kumwacha mtu lazima Kajala Masanja, lakini huwezi kumwacha Wolper na wengine kibao ambao walikuwa wamesumbua kwenye game ya Bongo Flava. So bana, hayo ni maoni ya kwake Foby kupitia mlembo ambaye anaitwa Jacqueline Wolper. Wadau kama kawaida yao hawajataka kuacha mambo kabisa yapite hivi hivi, wakasogea kwenye comment hapa kabisa, na kwenye comment ya juu namuona Nazareth Upete anakwambiaje, formation yako Gamondi haoni ndani, lakini Foby akaja kumjibu akamwambia Nazareth Upete, akaweka emoji fulani hivi ya kucheka, lakini yeye anakwambia japo kundi gumu, jitahidi wewe bana upate hata sare, lakini anakwambia naona inaombwa kimkakati, lakini anakwambia formation yako huyu anakwambia mfumo huu, anakwambia vijana tutafute pesa, mtanishukuru baadaye. Asoe blow mkute amekunjwa na muhuni staili ambayo hata wewe hujawahi kuweka, alafu sikia unasema baby that's why unakuwaje unaacha mambo yanakuwa yanapita. Anakwambia unaongea furahisha genge kaka. Nakwambia ndio unavyoanzaga hivyo hivyo. Huyu anakwambia bwana Wangoni hatujafundishwa kumwacha mwanamke. Lakini huyu anakwambia sasa huo utakuwa ni ushamba ndugu yangu, kwa kuwa hujawahi kuwa na mtu kama huyo. Pole sana ndugu yangu Foby. Lakini anakwambia ungenisubiri hata wiki kaishe bro. Anakwambia wewe hujui matatizo wewe, ila njoo ujionee mwenyewe, akamtagi bwana Wolper Stylish. Anakwambia unatafuta wa kulelea sasa kama ile limzungu lako eh. Anakwambia njoo huku jamani, ila Foby anakwambia mzee bana, hutopindisha huchelewi. So anakwambia tunaijua hiyo. See, it is been written by the people kitu wamekuja kwa comment bana juu ya issue ambayo imeweza kusemwa na Foby kwamba Jacqueline Wolper hata akimkuta kwenye mazingira gani anaweza akamsamehe. Mimi naitwa Chris Junior Official bana, ambaye inakuwa na kusanua taarifa zote za burudani. Kikubwa endelea kubakia na mimi hapo hapo ili kuendelea kuzipata taarifa zingine. Usisahau kusubscribe YouTube channel yako ili kuendelea kuzipata update. Tukutane kwenye info zingine ambazo zitakuwa zimehappen. Let's go.